Amani. Uweponi mwake kuna kutiwa nguvu. Hatuwezi ingia tukatoka bure. Katika uwepo huu kuna nguvu. Katika uwepo huu kuna uponyaji. Kuna nguvu. Baba, tunakushukuru. Asante Bwana kwa kuweka uwepo wako kwa nyumba hii. Asante Bwana kwa sababu nguvu zako ziko hapa. Furaha ya wokovu ni nguvu zetu asubuhi ya leo. Thank you Jesus for your ever present help. Asante, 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 asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Kule ulikotutoa ni mbali. Asante Bwana, asante Bwana kwa uzima, asante Bwana kwa uponyaji dakika hii. Asante Bwana kwa malaika zako wako maajabu. Asante kwa kutuhudumia mioyo. Asante kwa kutuponya mioyo. We give you praise, we give you honor. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, tutaishi tukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama. Amenena mwenyewe. Kwa mara ya mwisho tuseme tazama, ishi sasa, kumtazama. Amenena mwenyewe. Amenena mwenyewe, haleluya, tutaishi tukitazama. Patie Yesu sadaka kubwa ya makofi. Haleluya, haleluya, Bwana. Amen. Leo ni siku njema. Haleluya. Ni siku Bwana ameifanya na tutashangilia na kufurahia kwayo. Wangapi wako na furaha kwa katika nyumba ya Bwana leo? Amen. Daudi kasema nalifurahia waliponiambia twende. Amen. Nyumbani mwa Bwana, na tumefika katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Basi siku ya leo ni siku ambayo ni special, sio siku ya kawaida, ni siku ambayo tumebarikiwa sana. Mwambie jirani yako tumebarikiwa sana. Haleluya. Kuna nguvu mahali hapa. Hatutatoka vile tumeingia, bali tunaenda kuinuliwa viwango na viwango. Amen.
Bwana asifiwe sana. Nitapata hapa kumejaa ili tuanze kupanua tukienda na huko juu. Bwana asifiwe sana. Hili jengo ni dogo, Dawson. Hili jengo ni dogo sana. Alistahili kuwa bado mnakaa hivi mlivyo. Tunastahili kuwa tulianza kubomoa. Bwana asifiwe sana. Maana watu wako hapa nje wengi tu ambao hawamjui Yesu Kristo. But unfortunately we are too busy. We are too busy for God. We are too busy for the work of ministry. It is my prayer that we're going to wake up. We are going to wake up and be involved in what is happening and what is going on. Bwana asifiwe sana. Mlolongo tunaendelea vizuri. Bwana ameendelea kututia nguvu na tunasonga mbele kwa imani. Bwana asifiwe sana. Tunasonga mbele. Amen. Tunasonga. Sasa hivi wako karibu kumaliza ibada. Bwana asifiwe sana. Tunamalizaga pale saa kuanzia katika saa 6:30 na saa 7 hapo tunamaliza, lakini huku nimegundua huku huwa tunamaliza saa 10. So msio na wasiwasi, tutaenda tu mpaka hiyo saa 10 yenu. Bwana asifiwe. Mbona mnacheka? Muulize mtu wewe ulikuja church saa ngapi? Si wengine tumefika saa 5. Wengine tumefika saa 5:30. Na mnataka tuende nyumbani saa 8. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tulia. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Amen. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Ninaona kitu kipya kikifanyika. Ninaomba jambo jipya likitendeka, kwa sababu tunaye Baba katika Mungu. I love saying we have a Father in God. We have a God who is so loving, who is a loving Father, a caring Father, a God who is very concerned about the welfare and the well-being of his people. Mungu ambaye anatujali sana kiasi ya kwamba tunapomuita anaitika. Amen. Kiasi ya kwamba tunapolia ana pay attention. Na hata siku ya leo attention yake iko hapa. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo mbingu zinajua tuko hapa. Na siku ya leo mbingu zinahusika nasi. Amen. Mbingu zinahusika nasi na mbingu zitatenda kitu kisicho cha kawaida, kwa sababu jambo hili linampendeza Mungu. Wacheni tuombe ndio tuende katika neno. Mungu wangu na mfalme wangu, naliombea neno lako. Hili ni neno la uzima, wacha kalete uzima na utofauti katika maisha yetu. Ninaomba neno hili likaoteshe mizizi, neno hili likazae matunda zingine 30, 60 na 100. Lakini kusiwe na yeyote katikati yetu hapa atakayeamka na kwenda nyumbani kitupu. Wacha kila mmoja akapokee, na lile neno atakalopokea lilete utofauti. Vijijini lilete utofauti, mitaani lilete utofauti, na mijini lilete utofauti. Neno hili likalete utofauti hata katika mchanga wetu, katika jina la Yesu Kristo. Umekisikia kilio cha watu wako, umekuja kuwaitikia. Umeona hali za watu wako, umekuja kuwajibu, kwa sababu wewe ni timeless God. Wewe ni Mungu wa wakati wote. Wewe ni Mungu wa majira yote. Wewe ni Mungu wa hali zote. Na tunajua leo unaenda kutenda jambo jipya.
Ubarikiwe na utukuzwe, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuzungumza juu ya ujumbe wa kipekee ambao Mungu ameweka moyoni mwangu. Kwa siku tatu, siku mbili zimepita, tumezungumza ya kwamba ni siku zitakuwa ni dhahiri juu ya siku za mwisho, ni kwamba watu watakuwa wenye kujipenda zaidi. Watu watajipenda mno, na tukaona kule kujipenda ndio itakao kuwa predominant ama dominant character kanisani. Sasa hii watu kanisani wanajipenda sana. Linalofuata watakuwa wenye kupenda fedha. Biblia inasema kwanza zitakuwa ni nyakati za uovu. In other words, uovu utaendelea kuongezeka au utapungua. Kujipenda. Watu watakuwa wenye kupenda fedha, watu watakuwa wenye kiburi, watu watakuwa wenye kujigamba, watu watakuwa wasiopenda wakwao. Tumehesabiwa katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, tumehesabiwa mambo 19 ambayo yatakuwa dhahiri siku tunazoishi, na tukaona ya kwamba dhambi zile kwanza ya kujipenda wenyewe. Maana baada ya kuwa tumejipenda, hiyo ndio inayotudrive katika mambo yale mengine yote tunafanya, ili tujipendeze wenyewe. Haya mambo mengine yote yanafuata. Nimeona nilete hiyo kidogo ili uelewe ni kitu gani ambacho tulikuwa tunajifunza juzi na jana, na tumeona ya kwamba hizi siku za mwisho zinatupokeza kwa siku ya mwisho. Sio siku za mwisho tena, bali ni siku moja ya mwisho ambayo Biblia inasema ni siku ya kutisha, ambapo kila kitu kitapita kwa mvumo, kitapita kwa kelele na kwa sauti. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nataka nizungumze nasi kuhusu retracing the right path. Retracing the right path, ama kutafuta na kupata njia iliyo ya sawa. Kutafuta na kupata njia iliyo ya sawa, ili tuiendee, ili tuitembelee, ili tuifuate na tupate benefits ambazo zinatokana na kufuata njia ya sawa. Kwa hiyo tega sikio lako, kama uko na notebook, toa notebook yako, kalamu yako, andika points, maana zitakusaidia tunaposonga mbele katika maisha haya. Naomba uende pamoja nami katika kitabu cha Yeremia sura ya 6 na tusome maandiko. Ninatamani msomi wa Kiswahili atusomee chapter 6, the book of Jeremiah. Read from verse 14 mpaka 17. Ikiwa umefika Jeremiah chapter 6. Listen to the words that God is speaking to the people of Israel. Anazungumza na watu wake ambao ni watu wa Israeli. Biblia inasema they have healed also the heart of the daughter of my people slightly, saying peace, peace, when there is no peace. Were they ashamed when they had committed abomination? Nay, they were not at all ashamed, neither could they blush. Therefore they shall fall among them that fall. At the time that I visit them, they shall be cast down, says the Lord. Verse 16, very key and very important. Thus says the Lord, stand ye in the ways, stand ye at the crossroads, stand ye in the ways and see, and ask for the old paths. Where is the good way? And walk therein, Will not walk therein. Tusomee Kiswahili tafadhali.
Yeremia ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema, "Amani, amani," wala hapana amani. Je, walitahayarika walipokuwa wameunda machukizo? La, hawakutahayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao, wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Bwana asema hivi: Simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Iwapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Juu ya watu wa Mungu, watu wa Israeli, Mungu anazungumza nao kupitia nabii Isaya, na amehesabu mambo ambayo wamefanya, walimu wao mambo ambayo wamefanya. Anazungumza juu ya manabii wao mambo ambayo wamefanya. Anazungumza juu ya taifa lote nzima mambo ambayo yanafuata, ili tupate utangulizi mzuri. Ni watu ambao wameiacha njia ya Mungu na kuchagua kila mmoja kufuata njia yake mwenyewe. Na ndipo Mungu anauliza kupitia kwa nabii Isaya, anasema wameliponya jeraha ya watu wangu, lakini slightly tu, hawakuliponya kabisa. Walipowaambia amani amani, na kisha hakuna amani, wanaambiwa it is all right, but I want to say it is not all right. Haya ndiyo Mungu anazungumza na kunena, anasema mambo hayako sawa. Ijapokuwa tunaambiwa mambo yako sawa, lakini Mungu anasema mambo hayako sawa. Na ndio maana akifika kifungu cha 6 na cha 7 anasema haya basi, kuna kitu ambacho ninataka mfanye. Kifungu cha 16 na 17, ninatamani mchukue hatua na mwende kwenye njia panda, mwende kwenye njia kuu, mwende kuliko na makutano ya barabara. Jambo la kwanza, anawaita waamke mahali ambapo walipo, anawaambia wachukue hatua, waende kwenye njia kuu. Na baada ya kwenda kwenye njia kuu, anawaambia wasimame, na anawaambia baada ya kusimama waangalie, na baada ya kuangalia anawaambia waulize ulize. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni rahisi sana kwa mtu kuchukua hatua akaenda kwenye njia kuu, akafika kwenye njia kuu, akasimama na akakosa kuangalia. Mungu anawaambia nataka muende muangalie. Hapo kuna makutano ya barabara, labda kuna barabara ile ambayo umekujia na inapita na nyingine ambayo inakata katikati. Pale unapofika unapata kuna barabara tofauti tofauti, na Mungu anawaambia kwa sababu barabara ama njia ni nyingi, kwanza waangalie kila barabara, waiangalie hii, waangalie na ile, waangalie na hii nyingine, na waangalie ya nyuma. Na baada ya kuangalia, kwa sababu kuangalia peke yake hakutoshi, anawaambia nataka mwanze kuuliza. In other words, nataka mfanye uchunguzi, nataka mfanye utafiti, mwanze kuuliza, na si kwamba mtauliza chochote kingine kile. Ninataka muulize ili muijue njia ya zamani. Bwana asifiwe. Kwa nini njia ya zamani? Ni kwa sababu watu hawa walikwisha ipoteza njia, walikataa kusikiza sauti ya Mungu, walikataa kushika maagizo ya Mungu, walikataa kufuata amri za Mungu. Walipofika pale kwenye njia panda, hawakuuliza.
Mungu, hapa ninaona njia tatu. Mungu tuambie tufuate gani? Hapana, walitumia akili zao, walitumia elimu yao, walitumia maarifa yao, wakaulizana ama wakajiuliza, katika hizi njia tatu ni gani ambayo mnaona ni bora ya kupitia? Na labda wakachagua kwa macho yao, na wameenda wamepiga hatua, wameiacha njia ya Mungu, wamefuata njia yao wenyewe, wameenda mbali, na ndiposa Mungu anazungumza na wao, anawaambia mlipotea njia, anawaambia mliacha njia yangu mbali, na kuna kitu ambacho ninataka mjue, mko katika shida mlionayo kwa sababu mliacha njia yangu. Mmejeruhiwa vile mmejeruhiwa kwa sababu mliacha njia yangu. Mnayo matatizo mlionayo kwa sababu mliacha njia yangu. Na walimu wenu wamewapotosha kwa kuwadanganya, wakiwaambia everything is gonna be alright. And I know it is not alright. Wanapowahubiri na kuwaambia amani, wanawatuliza mioyo, wanawaponya mioyo yenu kwa kidogo tu, lakini jeraha halijapona. Donda lenu limekuwa donda la sugu, donda lisilopona. Ninawaona na kuwaangalia. Mungu anasema ninawaona mko katika shida, lakini today I am prescribing a medication for you. I am prescribing a remedy for you. The remedy is for you to take responsibility by waking up first. Yaani ukaamke kwanza na mulitrace mahali mlipotezea njia. Na Mungu anawaambia ninajua mahali mlipotezea njia. Mlipotezea njia kwenye makutano. Mkirudi pale mtapata kuna njia ile. Sasa simameni pale na kwanza muangalie. Simameni pale na kwanza mchunguze. Simameni pale na kwanza mtazame. Yaani anataka mmakinike. Stand, be quiet first. Na kama kuna kitu ambacho kizazi tulicho nacho hakijui, hiki kizazi hakijui quiet. Bwana asifiwe. Hatujui kunyamaza. In actual fact, kimya kinatutishia. Unajua wakati mwingine naangalia watoto wangu, mtu yuko hapa ametoka shuleni na anataka kufanya homework. Bwana asifiwe sana. Alafu unapata anaweka headphones na anaweka music na anafanya nini? Homework. Bwana asifiwe. Anasoma lakini huku ameweka nini? Earphones kwa masikio. Na ni kizazi ambacho hatupendi ukimya. Hata ukisikiza mangoma zetu hapa na mavyombo yetu, unasikia tu ni kelele tu kubwa, because we are not used to quiet. But God is telling his people, if you want to know the right way, rudi kwenye njia panda, simama. Ngeukie mwenzako mwambie simama. Forsake all that which you are doing. Wachana na mambo yote ulio na shughuli nayo, umakinike pale kwenye njia panda. Alafu ukimakinika sasa, kumakinika na kutazama haitoshi, anza kuuliza watu ile njia ya zamani. Na mimi nataka nikuulize vijana, nyinyi ambao ndio sehemu kubwa sana kanisani, ukitaka kuuliza juu ya njia ya zamani utauliza akina nani? Utauliza vijana wenzako hawajui, maana labda hata Ya sawa, maana sio njia zote zinaenda kwa Mungu. Na wakati mwingine usikia watu wakiongea, nikashindwa wako ili wanaelewa wanasema nini, wanakuambia njia zote zinaenda kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nasema hapana, na Mungu hapa anatuambia hapana, sio kila njia inayoenda kwa Mungu. Na ukisoma Yohana, hii njia tunayozungumza, Yesu anasema it is a person. Yesu anasema it is a faith. It is not just a Christian faith. The faith in our Lord Jesus Christ is the way, is the right way, is the right way. Bwana asifiwe. Mungu anawaambia rudini kwenye njia panda. Na unajua hao watu ambao wanazungumza nao walikuwa kichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua kile ninachosema, nenda pamoja nami katika kitabu cha Yeremia huyo huyo sura ya 35. Uone vile hao watu wanavyofanya. Wenda tusiseme, tusisome, let me paraphrase it. Biblia inasema katika Yeremia 42, samahani, 42, Biblia inasema viongozi wa watu wa Yuda na wakuu na wanajeshi walimjia Yeremia wakamsihi wakimwambia, tafadhali nabii wa Mungu, tunaomba kile tunachokuuliza kikubalike kwako, usitukatalie. Yeremia akawaambia ulizeni. Wakamwambia tunakuomba, nenda kwa Bwana Mungu wako, inatupasa kufuata, na kile ambacho Bwana Mungu wako atakachokuambia tutatii na tutafanya. Yeremia akawaambia, nimewasikia, na mimi nitaenda kwa Bwana Mungu wenu, na kile atakachoniambia ndicho nitakachowaelezeni. Wakaenda wakamwacha Yeremia. Baada ya siku 10 Mungu akanena na Yeremia akamwambia, hawa watu wanataka kwenda Misri, na ninataka uwaambie wabaki katika hii nchi, nitawabariki hapa hapa, lakini kama hawatasikia mausia yangu, kama hawatasikia sauti yangu na kwenda Misri, huo upanga wanaoogopa utawafuata huko na utawamalizia huko. Lakini wakibakia katika hii nchi, mimi nitawalinda, nitawabariki na nitawafanikisha. Yeremia akawaita watu, wakaja wote, akawaambia, Bwana Mungu wenu anasema msiende Misri, maana salama yenu haiko Misri. Mnasema Misri hamtaona vita, kwa sababu lile ni taifa lenye nguvu, lile ni taifa mashuhuri, lile ni taifa ambalo ni la kisasa, limeendelea. Lakini Mungu anasema msiende, mkienda haya mnayoogopa yatawakumba, lakini mkibakia hapa Mungu wenu atakuwa pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Kumbuka hao watu walimwambia Yeremia nini? Atakachosema Mungu wako tutafanya. Wakainuka wakamwambia Mungu hakukutuma, Mungu hakukutuma. Tunajua Baruku ndiye ambaye anakuchochea kinyume chetu. Kwa hiyo hayo unayotuambia hatufanyi, tutafanya yale ya mioyoni mwetu. Wapendwa, kuna mambo mengi ambayo Mungu ananena nasi tunapofika kwenye njia panda, pale tunapofika wakati wa kufanya maamuzi, pale unapofika wakati wa kutaka kuoa kijana, unapofika wakati wa kutaka kuolewa, au muulizi Mungu. Bwana asifiwe. Unasimama unaangalia mrembo zaidi ni nani, mzuri zaidi na mwenye pesa zaidi ni nani? Tunatumia Hapana. Na badala ya kuniuliza mliengage akili zenu, mliengage your sight. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukiona church leo, we are in a sorry state. Bwana asifiwe. Najua mimi nimekulia hapa Mombasa hii, mambo ya imani. Bwana asifiwe. Nyakati hizo tulikuwa tunaenda kuomba msituni huko sehemu za Mguu Tatu, kidogo tufike Mguu Tatu, msituni, mahali ambapo hakuna miti, ni shrubs. Na tulikuwa tunaenda wakati wa mvua na wakati kusiko na mvua, tunaenda na tunakesha, tunaomba, tunamuita Mungu, tunamuita Mungu. Wakati mwingine mvua inakuja, tunanyeshewa hapo hapo, maana hakuna mahali unaweza kwenda, na hakuna mtu aliugua pamoja na mvua yote. Bwana asifiwe. Lakini saa hii tunayo majengo, hatuendi kuomba msituni. Tunayo majengo, lakini kuomba hatuendi. Bwana asifiwe. Nikawa ninafikiria juu ya kanisa la kwanza. Wewe ulione hili kanisa, kwani unafikiria saa hii ndio tuna kazi? Wao walikuwa wana kazi. Biblia inasema walikutana kila siku. Mwambie mwenzako kila siku. Wewe siku mbili kwa wiki zinakushinda. Siku ngapi? Mbili. Ni kwa nini? Kuna mahali tulikosea njia. Kuna mahali labda tulichagua entertainment more than to choose the fear of God. Bwana asifiwe. Kuna shida. There is trouble in the house. That is why we are not serious with God at all. That is why we drag ourselves to church at 11. And the service is supposed to begin at 8. Bwana asifiwe. Kuna mtu anashangaa. Wewe soma Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume. Anania alikuja kanisani 3 hours mbele ya mke wake. Na by the time mke wake alikuja after 3 hours, ibada ilikuwa bado inaendelea. Lakini saa hii hatutaki hiyo muda mrefu, tunataka hii haraka haraka. We are too busy. And this is one of the signs of the last days. The Bible says watu watakuwa too busy. Watakimbia huku na kule. They will be crisscrossing the country. They will be crisscrossing the land. And we don't know. It is one of the signs of the time. We are not serious with God. It is like we don't care what is happening around us. And God is calling, is telling us, go back to the crossroads. Bwana asifiwe. Wapendwa, wandugu waliheshimiana. Wandugu waliheshimiana. Ninapozungumza juu ya wandugu, naongea juu ya brethren. I'm not talking about brothers. Brethren, brethren inahusu wandugu wa kiume na wa kike. Bwana asifiwe sana. Labda mke wangu angekuwa hapa, ningedemonstrate. Hebu mchungaji. Unaona ndugu hajaoa, hawajaoana na dada, alafu unaona ametuma picha amelaliana. Na hawajaoana bado. Hawajafanya nini? Hawajaoana bado. And they are so bold even to post it on the internet, the Facebook. Miaka ile kuna mpendwa mmoja alipatikana wamekaa kwenye bustani, kuna lake pale, amekaa pale na dada, wanazungumza juu ya mambo ya kuoana, uchumba, wanamekaa tu hadharani. Mchungaji Wangapi unasikia wanauliwa na pesa kidogo tu? Ati nilimpatia shilingi yangu 500 na amekataa kunirudishia, unaua. Where are we? What is happening to us? Hatred among us the brethren. We cannot be on the way and hate. Bwana asifiwe. Hebu sikiza mitume wa Bwana Yesu Kristo wanavyosema juu ya hii njia, tabia ya hii njia. Biblia inasema mtu wa kweli anayeitwa ndugu akishika njia isiyo sawa, akianza tabia isiyoendana na hii njia, huyo mtu mtenge, msiende naye wala msile naye.
Yes, sir.
Alafu anasema siongei juu ya wenye dhambi. Wenye dhambi wako sawa, tutakula nao, tutakunywa nao, tutawanunulia chai, tutawanunulia chakula, maana ni wenye dhambi na tunajua ni wenye dhambi. Lakini mtu aitwaye ndugu, muulize mwenzako unaitwa nani? Ni ndugu ama ni mwenye dhambi? Sasa Biblia inatuambia watu wataiacha imani, nalo wataiacha hii njia, washike njia zingine which are appealing, which are calling, which are beckoning. Bwana asifiwe. Akina baba, njia wiki ambazo zina beckon. Sema sasa mimi naona nimezeeka na hata sina kanyumba. Sasa lazima nifanye mpango, lazima nifanye kazi kwa bidii zaidi. Ibada inaweza kukaa, nikiretire nitarudi. Njia ambazo ziko pili. Nimeuliza nyinyi, mnaona kanisa la kwanza lilikuwa tofauti na sisi. Hawakuwa na shughuli za economic activities. Do you think they did not have economic activities? Wakashiriki mafunzo ya mitume, wakala pamoja, wakimega mkate nyumba kwa nyumba. Bwana asifiwe. Hebu ulize mwenzako, ni lini mwisho ulikuwa na wapendwa kwa nyumba yako mkimega mkate? Mimi nimekuwa hapa siku mbili, hii ni ya tatu. Hata Dawson hajaniambia karibu nyumbani. Sasa unaona? Njia ziko zingine nyingi. Yes. We must go back. Mwambie mwenzako, let's go back. Mwambie mwenzako, let's go back. Bwana asifiwe. Unajua sisi tulianza hii church. Hii church hii ministry hii tulianza kwa shule. Tulikuwa na mzee hapa. Mwanzo kuna mtu mwingine tulikuwa naye wakati wa mzee. Wakati hiyo tunaanza hapa. Kuna yeyote mwingine tulikuwa naye. Unajaribu kuita watu wa mwanze ibada vizuri, wanakataa. Bwana asifiwe. Labda kama umechelewa, umepata wameshika moto, wao wameenda. Sasa ni wao wafuate. Lakini siku hizi ibada imekuwa mechanical. Ibada imekuwa ni nani maarufu zaidi. Ibada imekuwa ni nani mwenye ujuzi zaidi. Wapendwa, let's go back. Mahali hata bila hivi vitu tulikuwa hatuna pale tukianza. Bwana asifiwe. Lakini ukitupata tunaimba watu wa Mungu wamepata ufalme wao, watamiliki, watamiliki kwa milele milele hata milele. Ikishika hawezi kurudisha watu. Lakini saa hii keyboard lazima, gita lazima na drum lazima. Those things ought to be accompaniments. They are not the main thing. Alafu ndio maana tunagombana. Wewe ulisikia kiongozi leo aliongoza namna gani? Aliongoza hata kama aliimba kama kunguru. Unaweza kuimba na ukaabudu bila nyimbo.
Oh yes.
Kwani lazima tuimbe? Ibada si nyimbo. But we have changed everything in church. Church is no longer church. Church is another thing altogether.
Oh yes, sir.
We have to come here without instruments. Tunainua mikono na tunaanza kuabudu. Oh, ninakushukuru.
Ninakutukuza Mungu. Hiyo ni ibada, si lazima nyimbo. Bwana asifiwe. Kuna sehemu ya nyimbo. Kwa hiyo tumeipoteza njia. Wapendwa, tuamke turudi kwenye njia panda. Pale kwenye njia panda, uliza uliza, ile njia ya zamani ni gani? Ile njia ya sawa. Maana si kwamba zamani hakukuwa na njia za upotofu, zilikuwepo. Lakini uliza ile njia ya zamani. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Unajua, nilikumbusha miaka ya nyuma nikiwa katika mji huu, wakati mwingine watu wa Mungu walikuwa wanafikiria I'm ever loaded. Maana ukiniangalia nakaa tu kama mtu ambaye yuko ever loaded. Bwana asifiwe sana. And I will never dispute when they say I'm ever loaded with money. I'll just smile. Because I know my Father has everything. And whatever I need and whenever I need it, I petition him and he gives unto me. I don't need to have money in my bank account. I need money in the account of heaven, which I can withdraw anytime. Whenever I have need, I turn to my Father and he gives. What am I talking about? We are murderously following the way of the Lamb, as I said earlier. Njia ya mapato. Nikiingia hapa kanisani kama vile mimi ni mgeni hapa leo, ninaanza kuhesabu kanisa liko na vichwa vingapi, na ninaanza kusema hapa kila kichwa kikitoa shilingi 5,000, naanza kupiga bei, piga bei, ninajua mahali nitawapitia niwashike mpaka kama mtu ataenda kuuza ng'ombe auze ng'ombe, kama mtu ataenda kuuza mbuzi inayokamuliwa aende auze mbuzi. Why? Because we lost it away. We are no longer mindful of the things of God. We mind a lot more the things of men. Success is measured by what I have. Nina grade gani? Nina church ya watu wangapi? Ninaishi nyumba ya aina gani? Watu wananiita successful. That is not success according to God's measurements. That is success according to kusimama kila mmoja. Nataka tujiulize, niko katika njia gani mimi? Nafuata njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo tulikuwa unakaa na dada, mnachumbiana, mmeenda hotelini, unakaa upande huu na yeye anakaa upande ule na meza katikati, msikaribiane. Lakini saa hii tunafanya vituko. Anakuja kunipikia kwangu, ananioshea nguo. Sasa faida gani utapata ukiolewa na ukioa? Njia ya upotofu ni nyembamba sana. You can't afford these things. Bwana asifiwe. We don't want to listen to the word. We don't want to listen to what God is telling us. But today, I am here to tell you, let us go back to the crossroads. Pale tuulize, which is the right way? Because we lost it. Church, we lost it. Brothers, we lost it. Sisters, we lost it. We lost it away. We need to go back there. We need to go back there and ask, which is the right way? The way of righteousness. Hii njia ya haki iko wapi? We want to follow that way. Bwana asifiwe. Hiyo ndio njia ambayo Mungu anatuambia rudini. Rudini, wacheni kudanganywa, mnaponywa kidogo. Yaani ukihubiriwa ujumbe wa kubembeleza unaponywa kidogo tu, jeraha halijapona. Ndio maana unahitaji nikuombee leo, utahitaji nikuombee kesho na nikuombee kesho kutwa. But if you walk on the way, you no longer need me to pray for you. You pray for yourself. You call on God because you have a relationship with Him. Church is not about a superstar who is the only one who has got a relationship with God, and all of you have to come You. Ni lini utaanza kuomba na kubariki watu wengine? Church is not in that business. We're in a different kind of business. Follow the way. The way of life. Hii njia tunaambiwa ni wasafiri. Wasafiri wanaoelekea uzimani, si wale ambao wamefika, wanajiona wamefika, wametosheka na wanaishi kama waliofika na kutosheka. We are being instructed to go back. Unaulizwa kurudi. Kila mmoja wetu hapa tunaulizwa kurudi. Kila mmoja wetu hata kuchunguza moyo wako. Je, huenda niliacha njia bado niko katika njia? The great majority of the church today, we are in the business of supplying to the unsatiable desires. Satiable desires. Bwana asifiwe. Hauwezi ukatosheleza tamaa za mtu anayejipenda. Ukimpatia mkono atakuomba huo mwingine. Ukimpatia mikono yote miwili atakuitisha miguu yako. Self-love has led us to where we are now, where we don't care about anybody else apart from us. We don't love anyone else except ourselves. Tumekuwa everything is about me, I and myself. Not even our family. Tumeona ya kwamba upendo, upendano wa ndugu utaisha. That's why unaona watoto wanasaliti baba, baba anasaliti watoto. It's not. And we are in the church. There is a way that looks right in the eyes of a man. Na hiyo ndio njia ambayo tumechagua, ambayo inaonekana sawa machoni pa watu, lakini tunaambiwa mwisho wake ni njia za destruction. And so many young people are being destroyed because they chose that way. They refuse to listen to counsel. They refuse to listen to instructions. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Yes, Lord. Ni wewe. Rabashekateka rabasaya. Ni wewe, ni wewe Bwana, tumaini langu. Ni wewe. Haleluya, Yesu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, kimbilio langu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Kila mmoja tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu, weka mikono yako chini, weka mikono yako chini, simama ukiwa umeinamisha kichwa chako. Nataka kuomba. Kuna mtu ambaye moyoni unasema, mimi nasikia Roho ananena nami na ninahitaji ku retrace the way. Inua mikono yako yote miwili juu mbele za Bwana. Wewe ambaye unahisi moyoni, I have lost something so precious. I need to retrace that way. Inua mikono yako yote miwili. Wewe ambaye Roho anakushuhudia, inua mikono yako yote miwili. Nataka kuomba nawe tu pale pale ulipo. Hii ni uamuzi wa kusema ninarudi kwenye hiyo njia ya zamani. Wewe unasema nataka kurudi kwenye njia ya zamani. Wewe unasema nataka kuijua.
Nataka kuijua.
Spoken to us by your Spirit. We have realized our folly, that we have left the right way. That's where we have got heartache. That is where we are having problems within our hearts and in our life. I am praying this day that my Father, just as they lift up their hands before you, you're going to have mercy and you're going to reach down, you're going to lift them up, each one of them, from wherever they are, my Father, to a calm ground and back to the way of righteousness. That is the way of life. I pray that by your Spirit, you will indwell them, you will empower them, you will quicken them, you will strengthen them. You're going to bring a difference and a change in their lives today, even as they start on their way back to the right path. Open their ears and cause them to hear. Open their eyes and cause them to see. And even give them wisdom as they ask around, they may be able to know that way and that path. We give you praise, we give you glory, we give you honor. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Give the Lord a mighty hand of praise. I want to pray for all those who are needy. Nataka kuombea wote walio na mahitaji. Huyu Mungu ametuambia katika hiyo njia simba hawaingii. Destruction inastahili kukaa pale. Hallelujah. The Bible tells us we shall lay hands on the sick and the sick will be healed. Weka mikono tu juu yao. Biblia inasema wagonjwa watapona. Kwa hivyo kama ni ugonjwa wa mwilini, tarajia uponyaji. Wa rohoni, emotionally, tarajia uponyaji. Mahitaji yako yote yale, tarajia kukutanwa nayo katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu tunayemwamini ni Mungu wa kweli. Katika jina la Yesu Kristo. Nina nena uzima pasipo na uzima. Ninanena afya njema pasipo na afya njema. Mungu wa majeshi, kwa mikono hii naomba mkono wako ukashuke juu ya watu hawa. Naomba nguvu zako zikawashukie katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu wa mbingu ukawatende muujiza usio wa kawaida. Oh, ya siku ya leo, Mungu wa majeshi, ana na binti yako huyu na ukamshangaze katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba Mfalme utende jambo lisilo la kawaida. Ninanena uzima, ninanena ushindi maishani katika jina la Yesu Kristo. Ninanena jawabu kutoka mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Kisikie kilio cha binti huyu. Ninaamini Mungu wa majeshi ungelitamani kushuhudia kwake kukawabariki na wengine, lakini kwa hivi sasa wewe peke yako ndio unayesikia anachokisema. Tunamwombea Mungu wa majeshi, wewe uliyeumba sauti, wewe uliyeumba kinywa, wewe uliyeumba ulimi, tunakuomba siku ya leo ulimi wake ukaachiliwe katika jina la Yesu. Unaweza kuumba upya, unaweza kuumba upya, unaweza kuumba upya. Umba Mungu wa mbingu, umba Mungu wa mbingu, ulimi wake uachiliwe kwa jina la Yesu. Achilia, achilia, achilia katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu, maana wewe ni Mungu usikiaye na kutenda. Kilio cha moyo wa mtu umesikia kilio, maana neno lako linasema kabla hatujaomba umesikia, na pale tunapoomba unajibu. Ninanena jawabu.
Wewe ni Mungu wa huruma, usikiaye na kutenda. Tunakubariki Jehova na tunakutukuza, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Patie Bwana Yesu makofi. Patie Yesu makofi yanayofaa.
Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Ruth Waithera.
Ruth, unaweza kutuambia ni nini umeweza kujifunza katika sermon yetu ya leo?
Ndiyo, katika today's sermon by Pastor Maingi, I learned that
Ya vijana kuna vitu tulikuwa tukifanya na sasa hatuvifanye, so tunaambiwa tuchunguze tena vile vitu ambavyo tulikuwa tukifanya. Kama ulikuwa ukipata chakula unaomba mwanzo na ndio kula, lakini sasa hivi ukipata chakula unakula tu.
according to John chapter 14 verse 6, and as human beings, we should not rely on our own understanding other than we should rely on God.
Wakati unachumbia unafaa uzingatie kanuni na sheria za kanisa. Kuna vijana wengi hatumwogopi Mungu siku hizi. Tunapatana na mrembo huko, tunafanya vituko, alafu Jumapili tunakuja kanisani.
Napenda kushukuru sana kwa ujio wa FIXTV katika ibada. Nasema Mungu awabariki sana.
Asante.
Ibada imekuwa nzuri kama mlivyoona. Sifa katika sifa tumemwona Mungu akishuka. Pia katika neno tumejifunza ya kwamba tunafaa turudi kwa zile njia za zamani. Kuna zile njia ambazo wazee walikuwa wakitembea na sasa hii vijana watembei. So neno limetuhimiza kwamba turudi kwa zile njia za zamani ili ya kwamba tukapate njia ya kweli. Ana njia, hakuna ingine njia, ni Yesu Kristo. Anapenda kuwamtangazia kwamba sote tunahitaji kuokoka kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Na hivyo basi yeye ndio njia na yeye ndio kweli na yeye ndio uzima. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Asante sana FIXTV kwa kutembelea hapa.
Amen, na asante sana kwa kutukaribisha.
Amen. Amen.
Asante.